Mbele yangu.
Babe.
Hizo Haya, chorea, chorea, chorea hizo.
Ah, we si uachane na najua tu ni si uache kwanza.
Mpite.
Chorea, acha.
Niliambiwa uko competent. Hata nikashindwa. Are you really competent?
Ah, hiyo hata mtu competent angeweza akangeniniwa tu.
We.
Wanaume kama sita mtu mmoja.
Mm.
Eh.
Wanaume kama sita venye umeingia huko umepata? Ameingiwa na wanaume wa sita ama nikuongea? Mi si darling wa mtu.
We, madhe ni darling wa mtu wewe.
Huh?
Unasema nini we Bravo?
Mi si honey wa mtu.
Bravo, usikasirishe madam saa hii tafadhali.
Hey, hata niko na watoto. So usifikirie I'm desperate. In fact, I'm not desperate. So, nimekuita hapa kwa ajili ya kazi. Sawa? Kuna boss wangu, sijui kama unamjua na itabidi umemjua. Nitakupea namba, nikupee kila kitu. Amekuwa akinisumbua sana. So kazi yenye nataka unifanyie. Sikiza kwa makini.
Hello my people. Good morning,
Good evening.
good afternoon,
Good afternoon and
The
and good
good
night.
night to
night to those who experiences night
experiencing night at this particular time.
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 So guys, on a serious note, you see that mansion over there? That is Regina's house. It's just one of their houses actually. So ametuita hapa, mjua Riri alikuwa amerudi, sasa ni kama ametuambia tukuje na Riri, tulete Riri huku juu sijui ni mission gani anataka ili akaweze kutupatia, but we are waiting ya kwamba akaweze kuja. So tunangojea madama hapa ndio tukaweze kuona. So hataki tuingie kwake, sijui mbona, lakini tunamngoja. Ah, hebu jifiche, jifiche, naona amefika madamu amejificha.
Jifiche, jifiche.
Na make sure una zoom popote ulipo, una zoom hiyo picha yake, hiyo sura yake mbaya, zoom vizuri. Naona anakuja. Na mama ako na pesa tu.
Ni building yake.
Mm.
Na hii anaishi peke yake ama ako na watoto?
Hii hata inakaa kujifichia hii.
Sasa ni maybe anaweka kila kona kijana kijana.
Mm.
Unajua ni mtu wa kupepeta vijana kama tatu. Usiongee sana asikii.
Wewe kusikizwa shauri yako. Alafu make sure una face huku ndio kamera imzoom vizuri. Mate.
Rada.
Mkubwa.
Rada.
Na siku hizi unasalimia madamu na nini? Mbona huna heshima kwa madamu?
Asini babe. Ah, pole babe. Ah. Pole.
Hautafanya vitu kama hizo mbele yangu tena.
Ai.
Oh,
Ai. Nimemtoza.
Na tunamisiana, wewe si unajua.
sawa mmisiane. Kama mko kwa hii kazi, tutafanya kazi tuwache wamisiane.
Ah, tuko
Mko kwa kazi?
Mm.
Okay. So, sitaongea na nyinyi mkiwa mmeshikana.
Sasa hivi ni ya nini maadhe?
Wivu gani?
Ni babe ari si ametoka ozi wallahi lazima niko na mami.
So akitoka hosi, lazima ungekuja naye mbele yangu aje.
Simekuletea yeye.
Alafu, niko biashara serious na mnaanza kushikana mbele yangu.
Eh, babe.
Hizo
Ah, we si
Haya,
chorea, chorea, chorea hizo.
uachane na najua tu ni si uache kwanza.
Chorea, acha na biashara.
Hmm?
mpite muende mahali mnaenda.
Na tuko hapa juu yako, ndio sisi.
Tumetuita maadhe. Tumetuita maadhe.
Eh,
Eh,
Sasa wewe unafanya nini? Si uache madamu anafanya kitu
Tulia, tulia hivi.
kuja hapa mrembo.
anafanya.
Haya, sasa nataka kuona ukimshika. Mnajua mko hapa kwa ajili ya kazi, si ndio?
ndio babe.
Eh, alafu wewe ile siku nikikutuma ulikuwa mahali gani?
Mi hadi sijui venye kulienda lakini nilienda tu nikajipata siku niko in a conscious way ikabidi nimeingia ICU. Hadi nilipelekwa na wenzangu.
Sasa next time nikikutuma kuwa makini. Juu niliambiwa uko competent, hata nikashindwa, are you really competent?
Ah, hiyo hata mtu competent angeweza akangeniniwa tu.
We,
Wanaume kama sita mtu mmoja.
Mm.
wanaume kama sita venye umeingia huko umepata?
Eh,
Ameingiwa na wanaume wa sita ama nikuongea?
eh, si kuingia.
Hajaingia hapa ndani.
Mm-mm.
So walikura
Hawakunirape, but walinipiga vibaya, waliniumiza.
wenye waliumizwa hata walikufa, afadhali we bado uko hai, sioni kama uliumizwa. So
Naambia hata yangu hivyo wallahi.
mi unafikiria mi si darling wa mtu? Mi si darling wa mtu.
We, madhe ni darling wa mtu wewe.
Huh?
Unasema nini we Bravo?
Mi si honey wa mtu.
Bravo, usikasirishe madam saa hii tafadhali.
Hey, hata niko na watoto. So usifikirie I'm desperate. In fact, I'm not desperate. So nimekuita hapa kwa ajili ya kazi. Sawa? Kuna boss wangu, sijui kama unamjua na itabidi umemjua. Nitakupea namba, nikupee kila kitu. Amekuwa akinisumbua sana. So kazi yenye nataka unifanyie, sikiza kwa makini. Nisipate ninamtuma na unaenda kumtafuta tafuta.
Hata ile akademi sikumtafutanga.
Sawa. Nataka unifanyie kazi ya huyu boss wangu. Amekuwa yaani huyo boss ananisumbua kabisa. Like nakosa usingizi, niko na mattress, nimejenga nyumba mzuri, everything. Like I've really achieved.
We madhe, nye hii nyumba naye madhe, si nikuja unipatie hata room tu moja.
Pure work of my sweat.
Na ile wakati wakataenda kwa bosi, mimi nakuja kukaa kwako.
So hapo hatujafikia. Sasa hebu imagine niko na mattress kubwa, like I have all the luxury, lakini huyu mtu ananisumbua kulala.
Hapana.
So yes, hafai kunidhuria usingizi. Nataka unifanyie kazi ya huyu boss. Nataka kujua huyu boss anaishi wapi, amejenga wapi, juu si mtu wa kukodi manyumba. Nataka kujua kila siku anatembea na kina nani. Like I want to know every detail. Analalanga saa ngapi, anaamka saa ngapi.
Hey, madhe, sasa kulala Riri atajuaje analala saa ngapi? Ama unataka Riri amtongoze ama nini?
Si hata muingie, unataka ndemu yangu ingiwe.
Kwani hii kitu hata akiingia alikuwa anaenda nayo?
Madhe akiuawa. Umejua yule jamaa huyo boss wako ni ako na intelligence mingi sana.
Ilikuwa inaisha. Hatajua ni kazi yangu anafanya, hatajua.
Hey. Madhe Riri ametoka kwa ugonjwa, mimi nyewe hapo naye.
Ama unaenda ku so in short, hayuko competent, hayuko sawa kufanya kazi.
Hapana, sijasema hivyo madhe.
Are you ready to work?
Yeah.
Madam Riri, wachana na hizo.
I will. Tulia, tulia,
Acha hizo.
Riri, wachana na hizo.
tulia.
Kama hamtaki, niko na watu,
Kazi itafanyika, hiyo part yenye haifaiki inafaa. Si ndio?
niko na watu wengi sana.
Riri ndio umegonjeka hapa juzi. Kumbuka tu hata kukutoa si kaka ikuwa ni shida.
Hii si story ya kasino.
Alikulenga.
Hii si story ya kasino.
So mnanilenga nini?
Sawa tu, wewe enda ufanye hiyo kazi, lakini mimi sasa ukiumia, madam ako hapa, utampigia simu, utampigia
Hii hata nishughulikia.
Unaumia juu ya nini?
simu.
Kama hauko competent for this work,
Alikulenga last time.
Ah.
ujue unaachana nayo. If you are competent, you are going home.
Lakini madam, mbona wewe usipigie huyo mkubwa wako simu mkutane na wewe pia ni dem na umwekee hizo vitu unataka kumwekea hata kama ni sumu na afe.
Unaumia juu ya nini?
Mbona unataka tu Riri ndiye aende?
Umesikia nikitaja sumu? Sumu hizo ni maoni zako. And remember, your opinion is not even needed here surely. Nimekuuliza nifanye kazi yangu aje?
Lakini madhe hapo naye na Riri hapana.
Tumesikia.
Msichana, enda na watu wako if you are not competent enough for this job. Unajua mi kitambo wakati nilikuwa hata huko Mombasa, nilikuwa na wasichana wengi sana walikuwa wananifanyia hii kazi.
Kwanza wewe muulize
So still hatukukosana na wao,
hela ngapi?
sikukosana na wao.
Madam hata anafanyiwa kazi na hakuna kitu anatoa.
Na nikuulize, na si muende, kwani ni lazima nifanye kazi na nyinyi?
Sieri hata tujitoe hii job.
Si mumeni, kwani kama hii ni kazi yangu, kazi ya mkono yangu, hii ni sweat yangu nimefanya, hamkuwa kwa hii line. Si juzi juzi ndio nimewapata hapa. Nimefanya hii kazi zaidi ya miaka 15 without you people.
Niko nembe madhe.
Nimeifanya bila nyinyi.
Pole
Ulitupa
So
madhe, pole
pole.
if you are in, you are in.
madam.
If you are out, you are out. I don't care.
Pole madam, pole.
Niko na watu competent. Kwani ni wewe uliniintroduce kwa hii kazi
Pole. Sio mimi.
Sasa mkubwa wetu.
na ni wewe uliniintroduce.
Hapana.
Yeah. So mimi kazi kama hamtaki, one of the least I can do ni kubembelezana na mtu kwa job.
Pole madam, pole.
Sawa.
So kama utafanya hiyo kazi, I give you the details. If you won't tell me now, juu hata venye imekuwa hospitali, kwani kazi zangu zimesimama?
Madamu, usiongee hivyo. Umejua mimi venye huwa unaongea ndio saa zingine inaniuma na hata kuna kitu natupatia maana.
Ingekuwa inakuuma, hakuna kitu nawapea ya maana, ungetafuta charity organizations, uende ukionea watu huruma huko. Na mkae mkijua ninakubali tu kuonekana na nyinyi, hata kuwaleta hapa karibu. Juu huwa hamvai kama majambazi yao wengine. But otherwise, I really have people.
Lakini madam, si utafutie Riri kazi nyingine kuliko hiyo please.
Are you in this job or not? So
Hata mimi siwezi ongea kitu.
Riri, Riri hiyo job zibe, hiyo job jo, hiyo job jo.
nitafute kazi ingine, na hiyo ndio kazi yenye iko kwa sahi.
Na wewe kwanza ndio ulituambia huo jamaa ako dangerous.
So ako dangerous, na wacha nikwambie, unaona like all these people in uniform, all these men in uniform, including security, weak point yao ni hapa.
Sasa sahii unamtuma Riri na Riri peke yake.
Ni wapi?
Ni hapo hapo madamu.
Nimepoint wapi? Hapa. That is their weak point. Sawa.
Si hapa.
Hapa
Bwana yako kwazi, kwani wewe pia uko nayo madam?
nimesema ni hapa. So chenye mnafaa mjue, mwanamke venye anaendelea kuwa mkubwa anapoteza value. You cannot compare me with this hot chick. You can't.
Angalau umesema ni hot chick.
Yes, she's hot. Ukweli saa zingine inasemwa tu, lakini utapata hata
Mm, angalau leo umekubali umechapa madam.
nini nimesha nini nimesha, hata utapata mi ni msweet kushinda babe wako.
Pole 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 madam.
Have you ever known? Unaona hao wanawake mnafikirianga eti sijui wamechapa, eti sijui sura mbaya ni nini, eti sijui nini nini. They are the sweetest. In fact, we are the sweetest. So
Madhe, acha tu nicheke, si kwa ubaya, lakini najua wewe uko sweetest, uko sweetest.
cheka kabisa, cheka. So kwa hii
Acha kuangalia madam hivyo, madam is sweetest.
unaona, kwa hii yes. So huyo boss wangu weak point yake ni hapo mali nimepoint. Anapenda wasichana wadogo wadogo. So kwake utaingia automatically, like utaingia automatically bila hata kujali wewe ni nani, lakini usikimbilie kumpea. Ukimpea yako na yake zinaisha. Hiyo ndio weak point yake.
Ulijulia wapi madhe?
Ni Julia, kwani wewe hii kazi ni kama ulipata kwa kupeana kitu madhe?
Bosi yetu sasa.
Unaona hii kitu hii
Hebu roroa yote.
Mm,
si bado iko hata kama alikula,
mm,
Oh.
kwani imeisha?
mm.
Imeisha. So like I lose a job yenye naweza ni feed in protecting what?
Na kwani madam, yani huyu jamaa anakukula na hata kukuonyesha kwake, kwani huu ni ujinga gani huo?
Mimi huyo hakunikula. Umeuliza kama job nilipata kwa kukulwa, na nikakuuliza hata kama ilikulwa ili, so sijakuambia kama nilikulwa ama sikukulwa.
We madam, we madam,
So unaona sahi
Hii yako sawa. Mtu asiyetaingia sikia ni kama ameingia kwa mlango akaburi.
madam, kwani umekuja na jini yako huku?
hiyo mlango tu ya kaburi, mlango tu ya kaburi
Eh?
Umekuja na jini?
imebomoka.
Pole pole.
Hmm?
Oh, hata kama ni jini yangu, we pia fuga yako utoke kwa shida.
We, hizi ni jini.
Fuga jini yako utoke kwa shida. By the way, you poor people, how do you always reason? Mi hushindwa. Watu maskini huwa mna reason aje? Mtu akiinuka ako na majini. Sijui ukipata kazi ranki ya juu, oh, umepeana yako.
Ona venye naangalia watu.
I don't care. Hata kama ni jini, zote ni viumbe za Mungu. Na unaona hiyo, usiongelee zaidi ya venye umeiongelea. Na hiyo ndio maana huwa sipendi kuleta watu mahali naishi. That is why I don't like. So, ewe angalia tu hivi. So nimekuambia nataka unifanyie kazi ya bosi wangu. Hiyo kazi nataka unifanyie vizuri kabisa. Juu yule nisipomwangamiza
Jesus,
kuna bibi yake.
Jesus, Jesus,
Hiyo kazi si uko na silaha. Nimesema silaha ni
Jesus Christ. I defeat you.
that is your weapon.
I defeat you.
Use his weapon.
I defeat you.
Huyo boss ni mwenye pia mtu anamuona.
I defeat you. I defeat you. I defeat you.
Lakini the moment unampea
Now, lose your power.
na unaona hii
Lose your power.
wanawake haraka sana sana sana. Na kama bado uko soko, ingie. Unaona hii.
Jini wewe.
Kama hii nitakuwa guest ya kupata promotion, virusi forbidden to use. Sawa. Virusi ndio yako iko vizuri. Unatumia condom, unapona. So wacha kuniangalia. Hiyo ndio ukweli wa mambo.
Madhe, hiyo jini yako ni kubwa.
Unataka? Unataka nikupeleke mali zinafuga?
Ah, mi sitaki jini mimi.
Hutaki jini.
Sitaki jini.
Mutakaa tu kwa shida. Unaona hizo vitu unaona eti sijui ni kubwa nini? Hizo ndio tunafuga. Ukitaka
Sasa madhe, hiyo paka ulitoa wapi sasa?
mali nilitoa paka kuna mwenye mpaka umesikia akilia anataka paka yake. Must I be telling you everything about me, every detail?
Pole. Pole basi madam, pole madam,
Huh?
We are sorry.
pole.
Kila detail ya maisha yangu, like every detail. And I haki hata sijui niliingiza watu kwa maisha yangu aje kweli?
Tungetusaidia turirime, mimi sijaamuka.
Sisi hata tuko kwa maisha yako.
Hmm?
Kakuririma sijaamuka.
Oh. So hiyo kazi ukinifanyia vizuri, unimalizie, bado kuna kazi zingine nataka unifanyie. Lakini kwa sahii kazi yenye inakuja number one ni kutafuta whereabout nguo yenye anapenda kuvaa, club zenye anaendanga, juu pia najua anapenda club. Wasichana nao ni wote, yule hata hachagui ukuwe msichana, ukuwe mama, ukuwe mtoto, wote anawapenda wote. So movement zake zote nataka mkononi. Sawa, unaweza nifanyia hiyo kazi na siku ngapi?
Sasa wewe juu umesema napenda madem, sasa kumaanisha hiyo ni kazi ya weekend at most.
Nataka like I need those details urgently.
Lakini madam, si tunaweza enda na yeye?
Ukienda na yeye ni nani atakatia msichana akiwa na mtu mwingine?
Hapana, si mimi naenda alafu nakaa kando.
Ah, hiyo hapana.
Mm.
Mi nitaenda na yeye nikae chemba pale kukulia randa.
Sasa si uliniambia huyu msichana ni wako,
Basi mali yangu wala.
alafu unafurahia akikatiwa ama mnanipima akili? If you are not competent enough, please allow me to recruit some people on this job. Juu si lazima nifanye kazi na nyinyi.
Hapana madhe. Madam, sio hivyo. Wewe, si tutafanya kazi yako.
Uh-huh. So kazi yangu nahitaji, I need like every detail.
Mm.
Nikishapata hizo details zote, nitakuonyesha venye utanimalizia. Sawa? Na dakika kidogo sana.
Sawa.
Ama unaogopa damu?
Ah, mimi siko sawa.
Wili ni muuaji, ogopa aje damu.
Eh, so hiyo
Kama ya Morindi alituwezesha.
sasa hata hiyo spirit ya Maureen kweli imekimya, hata sisikii ikinguruma mahali.
Si daktari na daktari.
Hmm?
Sorry. Nilikuwa ni
Hata usinifanye nikuslap.
Situlie, tulie baadhi ongee.
Sikwangi mviolent sana but mali unanipeleka itanibidi nimetumia violence.
pole madhe, pole madhe. Nilikuwa nauliza tu daktari.
Unaona hata ile jini yangu si kutoa kwa. So kwa hii dunia kila wakati nawaambia, kaa ukijua uko na substitute. By substitute namaanisha leo hii ukikufa kuna mwenye anaweza fanya kazi yako. Sawa. Na hata mganga yenyewe akikufa kuna mwenye anaweza fanya kazi yake. Kwani mganga akiwa mmoja hii dunia anaweza serve watu wote.